Ikiendelea kugubika fidia kwa waathiriwa wa bwawa la Solai lililovunja kingo na kuwaua watu 32 mwaka jana. Kamati ya sheria katika bunge la Senate leo imefanya ziara katika eneo hilo. Kamati hiyo inaongozwa na Seneta Simon Cherargei inalenga kufuatia masala ya haki kwa waathiriwa wa mkasa huo. Kwa sasa basi, nampisha mwanahabari wetu Stephen Letoo akiwa katika eneo hilo la Nakuru atupe maelezo zaidi kuhusiana na hilo.
Naam, asante sana Mwanahamisi.
Tunakupenda sana kwa sababu umetuokoa kwa njia nyingi.
Kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba tulikuwa kwenye safari ya kuelekea katika eneo la Solai, eneo bunge la Subukia, kaunti ya Nakuru, ambako kulitokea mkasa katika ama mwezi Mei mwaka uliopita, ambako zaidi ya watu 40 waliweza kupoteza maisha yao baada ya
Wageni wetu wote tunawashukuru kwa kuja na tunawapenda sana. Tunawapenda sana nyote. Wageni wale wote wamefika, asanteni, tunashukuru. Nitaongea kwa haraka haraka vile Madam Senator Kihika ameniagiza.
bwawa la Patel kuvunja kingo zake na kuangamiza wenyeji ambao wako hapa.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru mtukufu Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais wetu Uhuru Kenyatta.
Na hii leo kamati tatu za seneti ikiwemo kamati ya sheria, kamati ya haki za kibinadamu pamoja na kamati ya usalama imeweza kufika hapa kuweza kuona je, wenyeji wa hapa wameweza kufidiwa na je, kuna pendekezo ambayo seneti iliweza kutoa kupitia kamati spesheli ambayo alikuwa akiongoza seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, na kufikia sasa wapo hapa na sisi.
Tumpigie makofi kwa sababu ya uzuri wake mwingi. Ametutendea mambo mazuri mengi mengi mengi.
Bila kupoteza muda wowote, ningependa kuzungumza na seneta wa Mutula Kilonzo.
Kwa mfano
Je, tueleze kamati yako iliweza kutoa mapendekezo, mapendekezo hayo ni yepi?
wakati alikuja hapa wakati wa maombolezi, tulifurahi sana kuwa naye, tulifurahia yeye kujitolea na
Tulikuwa tumependekeza kwamba watu wa Solai kwanza warudishiwe hali yao ya kimaisha vile walikuwa wanaishi, wapatiwe chakula, wapatiwe maji na wapatiwe malezi, makao.
kukuwa nasi siku hiyo ambayo ilikuwa ya huzuni kuu.
Yaani mahali ambapo walikuwa wanaishi hapa paliharibiwa na maji, na tulikuwa tunatazamia kwamba wangepatiwa shamba ambalo wangeendelea kuishi, kupanda vile walikuwa wanapanda na kuishi maisha yao vile walikuwa wanaishi kabla ya janga hili kufanyika.
Kwa hivyo pia tunataka kumshukuru kwa mambo yale ameendelea kutufanyia.
Na tumekuja leo ili kwanza tuthibitishe kwamba mapendekezo haya yaliweza kutiliwa mkazo ama
Ametujengea nyumba ili tuweze kurudi makwetu, tutoke utumwani. Mtu ambaye hajazoea kuishi nyumba ya kukodishwa, akiwa ile nyumba hujisikia kama yuko gerezani.
kufanyiwa kama vile tulikuwa natarajia. Lakini hata kuangalia tu tunaona kuna mambo mengi ambayo hayajafanyika, lakini tulikuwa tunataka tuwasikize wananchi ili watuambie maisha yao yanaendelea vipi mpaka sasa.
Kwa hivyo tunamshukuru. Nyumba hizo ni smart, zikiongozwa katika ujenzi na Bwana Mahmud Abbas. Abbas, tunakupenda, asante.
Lakini pia tumepata nafasi, tumeenda huko kuangalia damu yenyewe kama kuna jambo lolote tumefanyika, lakini tuko na wasiwasi kama vile kumetabiriwa kutakuwa na mvua nyingi, kwamba hii kesi ikikataa kufanyika haraka, janga hili litafanyika tena.
Mtukufu Rais pia tunamshukuru. Tulikuwa tunatembea kwa barabara bovu sana. Ukifika Nakuru, ukirudi nyumbani unaenda hosi kutafuta Panadol. Saa hizi barabara yetu ni smart na tunamshukuru kwa hiyo.
Asante. Naona seneta wa Narok amebeba stakabadhi nyingi. Je, tueleze kuna nini katika, je, hizi ni ripoti hizo za seneti?
Situmpigie makofi. Asante.
Hii ni ripoti ile ambaye tulifanya kazi pamoja na Mheshimiwa Mutula Kilonzo na pamoja na Sakaja ili tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wa Solai pia hao wamepata haki yao.
Pia saa hizi tunakunywa maji safi. Tumekunywa maji machafu kwa muda mrefu sana. Hata hospitali zetu za hii ya Solai na maili 10, Solai, watu wa Solai walikuwa wanajazana pale kwa sababu ya typhoid na magonjwa mengine ambayo yanaandamana na maji.
Lakini ni aibu sana kuona ya kwamba executive huwa inachukulia hizi ripoti kama ni vitu tu za kuwekwa ndio ziwe zi accumulate dust. Kwa sababu ukijaribu kuangalia katika hizi ripoti zile recommendations ambazo tulitoa recommendation kwanza, huyu muhindi arudishe ardhi venye ilikuwa.
Tunamshukuru kwa hayo yote. Pia tunamshukuru kwa donations.
Jambo la kwanza. Ya pili ni lazima pia hakikisha kwamba wananchi wa hapa maisha yao imerudi kama vile ambayo ilikuwa kabla hii madhara.
Donations zilifika kwa wingi sana hapa na tukapewa zile tuliweza kupewa,
Lakini ni shida kubwa, lakini tumejitokeza kama seneti kuhakikisha ya kwamba sisi wenyewe tutafuatilia mpaka wananchi wa Solai wapate haki yao.
na ukisikia nina sita sita, kuna swali pale kuhusu donations.
Na labda kwa mwisho, kwa sababu ya wakati, seneta wa kaunti ya Nairobi ambaye pia ni mwenyekiti katika kamati moja ya seneti iliyoko hapa.
Kwa hivyo tunauliza wageni wetu wale wako na uwezo watuitishie records.
Je, ni nini tunatarajia baada ya mkutano huu hapa Solai?
Unajua mara nyingi katika bunge la Senate na bunge la kitaifa tukipitisha mambo ya mwananchi wa kawaida inapitishwa, lakini kutekeleza ndio kuna ulegevu hapo kidogo.
Tuna haki kupata information. Hiyo ni haki ya katiba, na kila kitu kiwekwe wazi, kila mtu ajionee,
Ndio maana tumesema tuje hapa tusikie kwa mwananchi wenyewe, isiwe ati ripoti imetoka kutoka sijui DC, DO imekuja mpaka juu.
aweze kujiamulia. Kwa hivyo tunauliza records za vitu vile vilifika pale na vile vitu vilivyoweza kutoka pale, hizo tupewe ndio turidhike na tuweze kuwapigia makofi wenye walisimamia,
Hapana, tusikie mwananchi wa kawaida ili tuhakikishe wamepata haki yao. So hii mambo wale walifikiria iliisha, haijaisha bado. Tuhakikishe wamerudi, livelihood zao zimerudi, watoto wako shule, wameweza kupata fidia yao, kwa sababu hao ndio sisi tunawatetea. Hiyo ndio sababu tuko hapa, na najua vile wenzangu wamesema, sisi kama Senate lazima tunahakikisha kwamba tukipitisha kitu itekelezwe, kwa sababu wengi wanasema tunapitisha, tunaongea, lakini utekelezaji ndio kuna shida.
kama vile tumewapigia wageni wale wametufurahisha siku ya leo. Kuna rekodi hizo za Red Cross, kuna rekodi ingine
So tuhakikisha hivyo, tuhakikisha kwamba pia haki itendeke, mambo iko kotini, lakini ya muhimu kwetu Ni hali ya mwananchi wa kawaida vile anaishi.
ambayo ni ya M-Pesa relief.
Ndio.
Nitawaruhusu maseneta muende mkawasikiza wananchi wa eneo la Solai, lakini tutazidi kufuatilia swala hili kwa karibu sana tuweze kuona fidia imeweza kufikia wapi, na ulivyosikia kutoka kwa mwenyekiti wa kamati spesheli Mutula Kilonzo Junior ni kwamba iwapo mambo fulani hayataweza kufanya, basi huenda mkasa huo ukaweza kujirudia tena iwapo kutakuwa na mvua nyingi katika kaunti hii ya Nakuru.
Tungependa kujua Red Cross relief money ilipeanwa kwa njia gani? Kwa sababu waathiriwa wengi mpaka wa leo hawajapata ridhaa zao. Hata ile pesa ilipeanwa juzi pia hawakupata. Tungependa kujua mlikuwa mnatumia kipimo gani kupima waathiriwa wale wanapewa na wale hawapewi.
Kwa hivyo kwa sasa tutaelekea kwenye hema lile tuweze kuwasikia wenyeji wa hapa, tuweze pia kujua hisia zao ni ipi kusonga mbele na iwapo wameweza kushughulikiwa na maisha yao kurejelea jinsi ilivyokuwa hapo awali.
Kama mimi nilipewa hiyo ridhaa mwezi wa 10 wakati Abbas.
Kwa sasa ni kwako Mwanahamisi.